Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wallahi inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi innahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi sabili rabbih haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yawmil ardhil akbar. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kiongozi ambaye amekuwa ni mwenye kuipigania dini hii usiku na mchana, kiangazi na masika. Lengo ni mimi na wewe tupate kuishi katika taratibu na kanuni ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuishi nazo. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika aya hii ya kwamba hakika yeyote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, basi atambue hakika yeye atakuwa na ufaulu hapa duniani na kesho akhera. Sasa ni vipi wewe unakuwa katika grupu la wale wacha Mungu? Ni vipi wewe unahesabika kama mcha Mungu? Au ni vipi wewe utakuwa ni mwenye kupata ufaulu huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kaueleza katika aya hii hapa duniani na kesho akhera? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya tofauti tofauti na katika nususu za aina mbalimbali kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallama, vile vile hata akwalu za maulama, maneno ya maulama kuhusiana na namna gani anavyokuwa mcha Mungu. Je, ucha Mungu ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho, ima anakivaa au anakila au anasifika nacho ili ahesabike kuwa ni mcha Mungu na aingie katika grupu la wacha Mungu? Hapana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha sifa za wacha Mungu kupitia kitabu chake kitukufu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wamelibainisha hilo. Kwa hiyo wewe Muislamu ukitaka kuwa katika miongoni mwa wale ambao wanahesabika kuwa ni wacha Mungu, ni vipi inabidi uwe? Ni lazima urejee katika nusus, katika dalili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazileta katika Qur'ani na dalili ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kazileta katika maneno yake, ili upate kuingia katika grupu la wale wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia miongoni au baadhi ya sifa ambazo wanasifika nazo wale ambao ni wacha Mungu. Akatuambia wa ibadur rahmani, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hakika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanatembea, wanapita katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na pindi ambapo watakaposemezwa na wajinga na watu ambao wana maneno machafu, basi wao hawasemi isipokuwa maneno ya hikma, isipokuwa maneno ya amani tu. Kwa hiyo hii ni sifa miongoni mwa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazibainisha katika kitabu chake kitukufu kwa kutuambia ibadur rahmani, waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu ukiwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukasifika na sifa hii, basi utakuwa umeingia katika lile grupu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka. Lakini vile vile akaendelea kusema walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama, na wale ambao wanakesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wenye kusujudu na wenye kusimama, bimaana wakiwa ni wenye kufanya ibada. Sasa wewe jiangalie, je, uko katika miongoni mwa watu hawa ambao wanakesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa ni kwamba leo hii sisi katika zama zetu hizi tumekuwa tupo radhi kukesha kwa ajili ya mipira, tumekuwa tupo radhi kukesha kwa ajili ya mambo ambayo hayatuingizi chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatupo radhi vile vile kukesha kwa ajili ya Allah tukisoma Qur'ani, tukifanya ibadati za aina mbalimbali, tukihudhuria minadhara na mihadhara, mawaidha ya mashekhe mbalimbali, hatupo radhi kutoa muda wetu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu, anatueleza Miongoni mwa waja wake ambao wanawapenda zaidi ni wale ambao wanaotumia usiku wao kwa ajili ya kufanya ibada, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam, hakika na wale ambao wanasema ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee adhabu za jahannama, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu hizo za jahannama zimekuwa haziwi ni zenye kumwacha mtu huru, yani haziwi ni zenye kumwachia mtu ikiwa zitampata. Innaha saat mustaqarra wa muqama, hakika ya adhabu hizo ni mbaya na ni mafikio mabaya yule atakayeingia katika moto wa jahannam. Kwa hiyo haya maneno ni baadhi ya wale waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaokuwa wanasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia katika hili. Lakini vile vile katika aya nyingine, wa idha marru ala laghwi marru kirama, katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia vile vile katika miongoni mwa sifa za waumini kwamba wa idha marru ala laghwi marru kiraman, wa idha marru billaghwi marru kirama, kwamba hakika wale ambao watakaopita katika laghwi za aina mbalimbali, katika upuuzi wa aina mbalimbali, basi marru kiraman, wanapita moja kwa moja, hawa ni wenye kushughulishwa na mambo yale. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifa ambazo tumezitaja katika kisa yetu hii, katika kipindi chetu hichi, zinabainisha ni aina gani ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wanawataka. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatubainishia akasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia tena kwa mara nyingine sifa za waumini na anatuonesha kwamba waumini ni wapi. Anatuambia innamal mu'minuna alladhina, hakika waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi atakapotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hupata hofu nyoyo zao, hupata ufadhaiko nyoyo zao. Ni wangapi leo hii sisi tunaposikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajwa tunapata hofu katika nyoyo zetu? Ni wangapi leo hii tupo katika shughuli zetu, katika harakati zetu, katika biashara zetu, tunasikia muadhini anatuita kwa ajili ya swala, kwa ajili ya ibada, anatuambia hayya ala sala, nyoyo zetu zinapata hofu. Ni wangapi? Wallahi alazim, leo hii ukiangalia katika wote unakuta ni wachache, katika 100 unakuta ni wawili ambao wakisikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katajwa, basi nyoyo zao zinapata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wale ambao zikisomwa dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kauli zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi zadatuhum imana, imana inakuwa ni yenye kuzidi kwa wao. Ni wangapi hao? Leo hii sisi tumeshakuwa ni wenye kusikia na kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa ni kwamba imani zetu zinazidi kuwa dhaifu. Ni kwa sababu tayari sisi tumeshajiwekea programu ambazo kupitia mambo hayo ambayo tunayafanya katika huu mgongo wa ardhi, tayari hata dalili za Allah, tayari hata maneno ya Allah, hata mambo yanayotokea katika dunia ikiwa ni muujiza kwetu sie, yamekuwa hayawi ni yenye kutuathiri katika nyoyo zetu, kwa sababu tayari tumeshakwisha kuikumbatia dunia na kupuuza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayataka. Kwa hiyo wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, ni wale ambao zikisomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala basi imani yao inazidi. Wa idha walladhina idha wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wakawa ni wenye kutawakkal, ni wenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakimwomba riziki, wakimwomba mambo baadhi, lakini wakiwa ni wenye kujitahidi kuyafata mambo yale. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika wana wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ufaulu. Ni upi ufaulu huu ambao sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anauzungumzia? Ufaulu huu mtu huyu anaupata katika dunia na kesho akhera, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kashasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote ambaye atakayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anamfanyia matokeo au anampa matokeo ya tabu zake zote. Akipata shida anajua ni namna gani aweze kuitatua shida yake, lakini vile vile na anampa riziki kwa kiasi ambacho hatokitegemea mtu huyu. Lakini hii ni baadhi ya ufaulu ambao mtu anaupata katika mgongo wa ardhi. Lakini ufaulu wa kesho akhera, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu ataingizwa katika pepo yake, pepo ambayo imesheheni sifa za aina mbalimbali nzuri nzuri.
Pepo ambayo imesheheni mambo yote ambayo nafsi zinatamani, nafsi inayatamani, nafsi zinapenda. Kila mmoja basi ni juu yetu kutusie kuweza kusifika na sifa hizi ili tuingie katika grupu la wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawatamka hapa kwamba ndio waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na waumini wa kweli. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa wenye kusikia kauli na wenye kufuata yaliyo ya haki, na vile vile kikubwa zaidi ni wewe kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupuuza kila kitu ambacho kiko mbele yako, ikiwa kitakuwa ni chenye kukuondosha katika ibada na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuendelea kupata video zetu hizi, basi usisahau kusubscribe vile vile na kucomment na kushare, ili wote tupate elimu hii na tupate mawaidha haya. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu, hatukuwa ni wenye kumwadhibu mtu au kaumu ya aina yoyote mpaka tu tumewapelekea mjumbe. Kwa hiyo kesho akhera hautokuwa na hoja ikiwa wewe utaisikiliza video hii alafu ukawa ni mwenye kuipuuza. Kesho akhera hawatokuwa na hoja mtu yeyote ikiwa ataisikiliza video hii alafu akawa ni mwenye kupuuza, kwa sababu si tumefikisha. Bwana Mtume Muhammad sallam anatueleza balighu anni walau aya, kwamba fikisha kutoka kwangu mimi walau aya ya aina yoyote. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.